Jumuiya ya wanawake ya Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Kigoma imeitaka jamii kupinga na kukemea vikali vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwani vitendo hivyo havikubaliki katika jamii. Kauli hiyo imetolewa na Joyce Lioba Mango ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu UWT Taifa katika kongamano la wanawake lililofanyika mkoani hapa, ambapo ametoa wito kwa kina mama kulaani vikali vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Mnao uwezo wa kupinga ukatili wa kijinsia. Mnao uwezo wa kuvunja ukimya. CCM oye! Akina mama oye! Mimi niliyesimama hapa ni mtoto wa mama maskini ambaye alikubali kumpeleka mtoto wake wa kike shule, ambaye alikubali kula mlenda ili mwanaye akasome. Hata nyie mnajua jinsi ambavyo mnapambana watoto wenu waende shule. Wakati mwingine mnakosa hata nguo ya kubadilisha kwa sababu mnataka watoto wenu waende shule. Na Mheshimiwa Samia, kwa kugundua kwamba akina mama hawa wana bidii, ameamua kutoa elimu bure. Nani kama Mama Samia?
Malima Mobutu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma, ambapo amesema kuwa kumekuwa kukitokea matukio kadhaa yanayoashiria vitendo vya ukatili wa kijinsia, hivyo jamii haina budi kuwa na hofu ya Mungu.
Kumetokea matukio kadhaa ambayo yanaonyesha wazi wazi ukatili wa kijinsia, na hii kwa kweli tunapaswa kila sababu tumrudie Mwenyezi Mungu wetu, tumlilie Mungu atuepushe na balaa hili ambalo linajitokeza. Kwa hiyo, kwa imani zetu mbalimbali, nitoe wito madhehebu mbalimbali, tuna kila sababu ya waumini tutenge siku maalum, twende kwenye nyumba za ibada, tumlilie Mungu wetu. Matukio ya ukatili yanazidi kukua siku hadi siku, yanaongezeka. Akina mama mnanyanyaswa, watoto wananyanyaswa, vipigo ambavyo havina hofu ya Mungu, mauaji kwa watoto, kwa wazazi, ni vitu ambavyo kwa kweli tunapaswa tuvikemee kwa nguvu sana kama jamii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake UWT mkoa wa Kigoma, Agripina Zaituni:
Nitamke kama mwenyekiti kwamba wamama hawa, tamko letu ni moja, tunapinga ukatili, tunakemea ukatili, tuko tayari kupambana kuhakikisha Kigoma bila ukatili wa kijinsia inawezekana.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.